Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Salim Mvurya ameagiza kuundwa kwa kamati maalum itakayohakikisha vijana wanapata ajira kunakoendelezwa miradi ya uwekezaji. Akizungumza mjini Naivasha katika wadi ya Mai Mahiu baada ya kuanzisha ujenzi wa kiwanda cha barafu cha kuhifadhia bidhaa ikiwemo viazi na mboga, waziri anasema kamwe hataki kusikia lalama za kila mara za wenyeji kukosa nafasi za ajira.
Kwa hivyo kuna kazi za kiusomi wanaweza, kuna kazi za mkono wanaweza, kazi aina zote mimi na hakika zitapatikana hapa. Ni kweli si kweli? Ama zisafirishwe kutoka nje? Si mainjinia wako hapa? Watu wa teknolojia si wako hapa? Kwa hivyo investor, mimi nataka kuhimiza sana, give priority to the locals.
Akiwa ameandamana na naibu gavana wa kaunti ya Nakuru David Kones pamoja na viongozi wengine, amewaonya wawekezaji wanaojikokota kuanzisha viwanda baada ya kupewa leseni kwamba leseni zao zitatwaliwa baada ya miezi 6.
Ziko kampuni 19 ambao wanataka kuja hapa, si namna hiyo? Na kati ya hizo 19, 11 tayari wamepewa leseni ya kuja hapa. Now I have directed the Special Economic Zone Authority and the PS who is here. After 6 months, if you are given a license to come to the ground and you are not able to come after 6 months, we will forfeit the license and we will look for somebody else. So we don't want people who waste our time.
Naibu Gavana David Kones anasema kaunti ya Nakuru imekuwa mstari wa mbele kutengeneza mazingira bora ya biashara kwa kuanzisha leseni moja ambayo inaangazia mahitaji yote.
We now have in place a single business permit that collapses all licenses into one license, reducing the time of applications and approvals.
Uwekezaji huu ukileta maendeleo ya kiuchumi, kijamii katika kaunti ya Nakuru, kitaifa na kimataifa. Vijana wasiopungua 350 wakipata ajira ya moja kwa moja katika kiwanda hicho, huku zaidi ya 1,000 wakipata fursa zisizo za moja kwa moja. Kiwanda hicho kikiwa ni cha tatu katika eneo hilo maalum la kiuchumi.
This investment is a boom to the local economy, primed to create 359 jobs directly and more than 1,000 jobs indirectly, posting local employment, a much desired market for our farm products, and contributing significantly to the county's economy.
Mafanikio haya yakitokana na manifesto ya Gavana Susan Kihika ya kuleta mwamko mpya wa kiuchumi kuwafaa wakazi wa kaunti ya Nakuru. Kaunti ya Nakuru ni kaunti yenye fursa tele.